Msimu wakati unaanza tulishinda mechi kama nyingi za mwanzoni, alafu tukaja tukapoteza mechi ya kwanza. Ile mechi ikatuponza, tukapoteza mechi ya pili. So kupoteza mechi huwa kuna haribu akili za wachezaji, hasa mnapokuwa kwenye malengo kama ya kwetu. Tumepoteza mchezo uliopita, ilikuwa ni muhimu sana kushinda huu mchezo ili tusije tukarudia kile cha msimu uliopita. Kwa hiyo kushinda kwetu imekuwa jambo zuri, regardless nini kimetokea wapi, sisi kwetu kushinda ni jambo zuri na tumefurahi. Kulinganisha mchezo wa kwanza kabisa wa ligi na KMC na sasa ni sio sawa sawa, kwa sababu timu zimebadilika sana, hata KMC wenyewe imebadilika sana. KMC sasa hivi ni mojawapo ya timu ambazo zinacheza mpira mzuri sana, na hata ukiangalia tulivyocheza nao leo, wamecheza kwa composure, kwa utulivu wa hali ya juu sana, kwa maana kwamba ndani ya boksi yao wanapigana pasi nyingi kwenye kutoka. Unafahamu, wanaanzia ni timu ambayo falsafa yake tangu zamani ni kuanzia nyuma inapocheza, lakini utulivu huu ni wa hali ya juu sana. Unawapress, wanampasia kipa, kipa anapasa kwa beki wake afu anafungua tena. So ni timu ambayo imebadilika sana na tumehangaika nao sana, na hata kama unaona hii mechi dakika za mwisho kidogo wasawazishe pale, tulifanya makosa ambayo wangeweza kusawazisha, na makosa yamefanyika kwa sababu ya pressure ambayo wametupiga. So ni timu nzuri, kushinda kwenye mechi kama hizi ni jambo zuri, na kuzingatia mazingira yetu, tulikuwa tunapambana kama nilivyosema hapo kabla kubadilisha hisia mbaya baada ya kupoteza mchezo uliopita. So tumeshinda mchezo huu, inatujengea mood nzuri kuelekea nusu finali dhidi ya Coastal Union tarehe 18 kule Mwanza. Mimi sipendi sana kuzungumzia kushindania nafasi ya pili. Sisi hatushindani nafasi ya pili. Kwani sisi tuko nafasi ya ngapi? So tunashindania nafasi pili vipi tena? Hiyo tayari tunayo mfukoni, so tunashindania ya kwanza. Walioko huko nyuma ndio wanashindania nafasi ya pili. Sasa sisi hatushindani nafasi ya pili, sisi tuko wa pili tayari. Yaani unashindaniaje na kitu ambacho tayari unacho? So sisi tunashindania hapo juu, na sijui kwa nini mnazungumza sana kuhusu wa pili, wa pili, wa pili, wa pili. Kwa nini hamzungumzii ubingwa? Yaani kwa maana kwamba ubingwa tayari kuna mtu kashachukua?
Bado.
Bado. Kwa hiyo cha msingi ni hicho, swali liwe hilo kwamba mnakwendaje huko, mnafikaje huko, kwa sababu chances are aliyeko juu akapoteza, akipoteza maana yake walioko wanaofuatilia wanaweza wakapata kitu, si ndio? So nafasi ipo hiyo, msikatie tamaa kabisa. Ninachozungumza kwamba nyinyi mnavyotengeneza maswali yenu, target iwe kwenye Grand Prix. Sio Grand Prix mnajua. Kwenye zawadi kuu, zawadi kuu ni ubingwa.
Sawa.
Hiyo ndo ambayo inatakiwa iwe focus hapo sasa. Hadi ubingwa unapokuwa hauwezekani tena, ndio tunaanza kuzungumzia vitu vingine. Ubingwa bado upo, nafasi bado ipo, mnaanza kujadili nafasi ya pili. Maana yake ubingwa mmeshautoa, mmeshampa mtu mfukoni. Sio sawa sawa.
Kwa hivyo mashabiki wa Azam watambue kwamba Azam bado anashindania ubingwa.
Sio mashabiki wa Azam peke yake, mashabiki wa ligi wa mpira wote wa Tanzania, kwamba ligi bado mbichi na yeyote anaweza kuwa bingwa. Kuanzia anayeongoza ligi, wa pili na watatu, wote nafasi za kuwa bingwa zipo, ipo. So tusifunge mlango. Focus isiwe huko. Focus iwe kwamba ubingwa bado upo timu. La sivyo mtakuwa mmeiua ligi kwamba sasa hamna haja ya kushindana tena. Inakuwa haina maana kubwa. So tushindane kwanza hapo hadi pale ubingwa unapokuwa uwezekani tena. Na hiyo sio tu kwenye ubingwa, hata kwenye kushuka daraja huko hakuna ambaye ameshashuka mpaka sasa hivi. Kwa hiyo si wakati wa tamaa kwamba fulani kwa sababu wa mwisho umeshashuka. Sio sawa sawa. So twende hivyo hivyo kama ambavyo tuna treat huko chini kwamba yeyote anaweza akashuka katika wale ambao wako chini kule, hata huko juu vile vile. So nadhani hiyo imeeleweka. Twende kwa na hii ligi tunavyoenda. Kitakachokuwa mwishoni ndio kitamaanisha nini, unakwenda wapi. Tukiwa bingwa, tukiwa nafasi ya ngapi ya ngapi, hiyo ndio itakuwa ina maana. Hatuchezi kwa target ya kwenda Champions League. Acha tufukuzane kwanza mpaka ligi inapoisha, alafu tujue nini kinakuwa.